Karibu kwenye kipindi cha afya yako ya jamii. Mimi naitwa Chrisboy TZ. Unaweza kunifollow pale Instagram, Facebook, also Twitter, natumia jina moja tu, chrisboy_tz. Asante. Kitu cha muhimu, usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo zitakuwa zikipandishwa kupitia hapa hapa Kigoma Yetu Channel. Asante. Leo tutajifunza ugonjwa wa typhoid ambao kwa Kiingereza unajulikana kama typhoid fever. Typhoid husababishwa na aina ya bakteria aitwaye Salmonella typhi. Mara chache typhoid husababishwa na bakteria mwingine aitwaye Salmonella paratyphi, ingawa huyu hasababishi maradhi makubwa kama yule wa kwanza ajulikanaye kwa jina la Salmonella typhi. Njia ya kusambaa kwa ugonjwa huo wa typhoid hupatikana katika kinyesi, kupitia chakula, maji yaliyochafuliwa na kinyesi, kugusana na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huo wa typhoid. Bakteria hawa wanavyoishi, maana yake ni kwamba bakteria hawa huishi ndani ya kinyesi au mara nyingine katika mkojo wa mtu aliyekwisha ambukizwa. Unaweza kuambukizwa kwa kula chakula kilichokwisha shikwa na mtu mwenye maambukizi ikiwa mtu huyo hakuosha vizuri mikono yake baada kwenda haja kubwa. Pia unaweza ambukizwa kwa njia ya wadudu hao kwa kunywa maji yenye vijidudu hao. Madhara ya typhoid: kutokwa na damu au kutoboa vijitundu katika utumbo. Hii hutokea wiki 3 baada ya kupata maambukizi ya bakteria hao. Kutokea kwa tundu katika utumbo mkubwa kunaweza kusababisha vitu vilivyopo katika utumbo kupenya na kuingia kwenye mfuko unaolizunguka tumbo na kumfanya mwathirika asikie maumivu, kichefuchefu, kutapika na maambukizi kwenye mfumo wa damu, hali ambayo inahitajika tiba ya haraka. Madhara mengine ya ugonjwa huo wa typhoid: kuathirika kwa misuli ya moyo, myocarditis, kuathirika kwa utando unaozunguka moyo na valve zake, endocarditis, pneumonia, homa ya mapafu, kuathirika kwenye figo na kibofu cha mkojo, maambukizi kwenye majimaji na ngozi laini inayozunguka ubongo na uti wa mgongo, meningitis, matatizo ya akili kama kuchanganyikiwa, kuweweseka na ukichaa. Dalili za typhoid. Dalili za typhoid huongezeka taratibu na huanza kutokea kwa wiki 1 hadi 3 baada ya kupata maambukizi. Dalili za mwanzo za ugonjwa huo wa typhoid: homa inayopanda taratibu kadri siku zinavyokwenda na kufikia nyuzi 45, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, udhaifu wa mwili na uchovu, maumivu ya misuli ya mwili mzima, kutoka na jasho jingi, kikohozi kikavu, kukosa hamu ya kula na kukonda, maumivu ya tumboni, kuharisha au kufunga choo, tumbo kujaa gesi. Dalili za baadaye za ugonjwa huo wa typhoid: kutokwa na jasho sana, homa kali kwa mgonjwa, kichwa kuuma, vidonda kwenye ulimi na kwenye mdomo, kutapika, vipele kwenye kifua, maumivu kifuani, maumivu tumboni, mikono kuchoka, kuchoka sana miguu, kuishiwa nguvu kwenye viungo, kuharisha, kuchanganyikiwa, kuishiwa nguvu, utabaki umelala, macho yakiwa yamefunga nusu, hali inayoitwa typhoid state. Wewe pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini katika comment section. Mimi natumia jina moja tu, yani Chrisboy TZ. Niguse sasa Facebook, Instagram na Twitter, natumia jina moja tu, yani Chrisboy TZ. Asante.